Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa siku ya leo kunako dawati la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na ingizo jipya kabisa kunako kikosi cha klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Fiston Abdul Razak, taarifa ikieleza ya kwamba mke ampa majukumu mazito Fiston Yanga, mke ampa majukumu mazito Fiston Yanga. Huko taarifa nyingine ikihusiana na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba tunaheshimu wapinzani wetu ila tutapambana ndani ya uwanja. Sasa niweze kusihi tu uweze kuungana na mimi kama ndo mara yako ya kwanza kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba kocha wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze amesema kuwa wachezaji wake wapo tayari kwa ajili ya mchezo wao wa ligi bara dhidi ya Mbeya City unaotarajiwa kuchezwa Februari 13 kunako uwanja wa Sokoine pale maeneo ya Mbeya, ambapo Yanga ni vinara wa ligi bara wakiwa wameweza kucheza jumla ya mechi 18 bila kupoteza na kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 44, wameshinda michezo 13 na kuweza kutoa sare michezo mitano ndani ya michezo yote 18 walioweza kucheza hadi hivi sasa, na mchezo wao dhidi ya Mbeya City unakuwa ni mchezo wao wa 19, ambapo raundi kutana klabu ya Young Africans iliweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo liliweza kupachikwa kimiani na beki au naoza wa klabu hiyo ya Yanga. Hapa namzungumzia Lamine Moro, ambapo hadi hivi sasa beki huyo na mabao 4 huku akiwa ameweza kutoa asisti moja ya goli. Ambapo akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, kocha wa klabu hiyo Cedric Kaze amesema kuwa kila mchezo kwao ni fainali na wanatambua kwamba wapinzani wao wameweza kujipanga kupata ushindi, jambo ambalo halimpi tabu. Nikimnukuu maneno yake alisema kwamba kila mchezaji anajua majukumu yake akiwa ndani ya uwanja. Ninawaamini vijana wangu wanafanya kazi vizuri wakiwa ndani ya uwanja, hivyo ni muhimu kwetu kushinda. Jambo zuri ni kwamba kuna ambaye anajua ni nini kinatokea kesho. Sisi tunaangalia maandalizi yetu pamoja na nguvu kubwa kwenye kusaka ushindi ndani ya dakika 90. Ni timu nzuri, ipo wazi, ila haitatufanya tuingie uwanjani kwa kujiamini. Kila kitu kitakuwa sawa ndani ya uwanja, mashabiki watupe sapoti. Alimaliza kwa kusema hivyo kocha huyo mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Na kocha huyo amesema kwamba hakuna aijuaye kesho, kwa hiyo kwa upande wao wanajipanga vizuri ili kuhakikisha kila mchezo wanacheza kama fainali ili kuzidi kuweza kujikusanyia pointi. Kumbuka kiu ya klabu ya Young Africans kwa sasa ni taji la ligi kuu ya Tanzania bara, taji ambalo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans pamoja na baadhi ya viongozi pia wachezaji ndani ya kikosi hicho waliweza kuahidi mashabiki kwamba msimu huu 2020 2021 watapambana ili kuhakikisha wanatoa taji hilo la ligi kuu ya Tanzania bara. Tukisalia kunako kikosi hicho cha Yanga, unaambiwa kwamba mshambuliaji wa Yanga Fiston Abdul Razak ameweza kufunguka kuwa kabla hajatua kikosini hapo alipewa masharti mazito na mkewe ya kuhakikisha anafanya vizuri ndani ya timu hiyo, ikiwemo kufunga mabao mengi kama ambavyo alikuwa akifanya katika timu ya taifa ya Burundi. Fiston ni usajili mpya ndani ya Yanga aliyosajiliwa katika dirisha dogo kwa ajili ya kuweza kuboresha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo inayoongozwa na Michael Sarpong. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Fiston alisema kwamba wakati anaondoka Burundi kuja Tanzania, mkewe alimuaga kwa kumwambia ahakikishe anafanya vizuri akiwa Yanga, ikiwezekana kufunga mabao ambayo yatasaidia timu kama ambavyo alikuwa akifanya katika kikosi cha timu ya taifa ya Burundi. Nikimnukuu alisema kwamba wakati naondoka nchini Burundi kuja Tanzania, mke wangu aliniaga kwa kuniambia nikapambane ndani ya Yanga kama ambavyo napambana nikiwa na timu ya taifa. Aliniambia natakiwa kufunga mabao mengi, kwani nikifanya hivyo ndani ya Yanga nitazidi kujitangaza kutokana na umaarufu mkubwa wa klabu hiyo. Hivyo maneno ya mke wangu nayazingatia na naahidi nitajitahidi kufanya kama ambavyo aliniambia. Nitafunga mabao mengi kuisaidia timu yangu kubaki nafasi ya kwanza msimu huu, na nipo tayari kufia uwanjani, lakini timu iweze kusalia nafasi ya kwanza hatimaye kutoa ubingwa. Alimaliza kwa kusema hivyo mshambuliaji huyo mpya kabisa wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Fiston Abdul Razaki, nyota huyo pale maeneo ya Burundi, na anakuja kuungana na nyota mwenzake Saido Ntibazonkiza kuhakikisha wanasaidia timu kuweza kusalia kileleni na pia kuweza kutoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo mchezo unaofuata ni mchezo dhidi ya Mbeya City, mchezo ukiwa ni wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2020, na Yanga atakuwa ugenini kuhakikisha anasaka pointi hizo tatu muhimu dhidi ya Mbeya City, ambapo Yanga wanaongoza ligi wakiwa na pointi 44, wakati Mbeya City wao wako nafasi ya 17 kwa wamecheza michezo 18 wakiwa na pointi 14. Wakati wakimalizana na klabu ya Mbeya City, Yanga atakuwa nyumbani kuwakaribisha Kagera Sugar, mchezo ambao utakuwa unapigwa tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Wakati wakimaliza mchezo huo tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021, Yanga Sport Club watakuwa wanaikaribisha klabu ya Mtibwa Sugar, ambapo timu hiyo inatokea pale maeneo ya Morogoro. Na hizo ndiyo michezo mitatu ya klabu ya Young Africans ya kufunga mwezi wa pili ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii ulitoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na maoni yako bila yana yoyote. Pia nikukumbushe tu unaweza kushare stori zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyoga tofauti tofauti za viwanja. Ulikuwa nami naoza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni, ni wapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye kwa sasa.